Leo katika Milele Breakfast.
Get up before you get comfortable being down. Period.
Wow.
Get up before you get comfortable being down. Simple and straight to the point. Isikusumbue akili jamani. Na wacha nikwambie, kuna njia nyingi sana na kuna katika maeneo mengi sana watu wako chini katika njia mingi. Naweza kuwa uko chini kwa sababu umeachwa, bibi amekutoroka, mabwana amekutoroka, sasa uko chini. Get up before you get comfortable being down. Labda biashara yako ndo imeanguka pale kidogo, ama inaenda kuzorota. Sasa wewe uko pale unasema, ai, hii sio yangu, this is not meant for me. Get up before you get comfortable being down.
Kweli.
Hakuna kitu kibaya kama kuwa comfortable being down.
Wacha nikwambie,
That's it, it's over for you.
it is very bad to get satisfied with nothing.
Imagine.
Unanipata?
Imagine.
Yaani wewe uko pale chini ukasema basi,
Huyu ndo mimi,
huu ndio mimi,
haya ndo maisha yangu,
maisha yangu yamekuwa ni hapa, hapa ndio Mungu amekuamulia.
hii ndo destiny yangu
Ni wewe ndio umejiamulia kwa sababu uko pale pale katika kijiji, lakini umesema hapa ndio yangu.
kabisa kabisa. Ah, ah.
Mi natamani mtu anaiona picha kubwa yule, unanipata? Uko Mathare pale, unajisukuma, unasema siku moja nitahama niende Kayole kwa nyumba yangu.
Get up before you get comfortable being down.
Uko pale Kayole, unapiga darubini kabisa, mimi nitahama niingie Umoja. Uko pale Umoja, unapiga darubini kabisa, unasema mimi nitavuka hii Mtindwa niingie Buruburu. Sasa unaiona Buruburu, unasema sitatosheka hapa, si kwangu. Unaiona Kileleshwa kabisa, uvuke na uvuke na ukate waya kabisa. Lakini pale ulipo pale Mathare unasema tu haya maji yanayopita hapa, mi niko sawa tu, kulala njaa kwangu ni sawa tu, mimi ndio huyo mambo yangu haya.
Basi ndo mimi huyu, ndo mimi tu huyu, ndo mimi tu huyu. Basi wewe umekuja hamna hamna, umejifunza kuendesha bodaboda yako, umepata moja ile ya kukodisha. Sasa unasema bas, this is it,
Ukasema basi mimi nikilipwa shilingi zangu 200 kila siku niko sawa.
that's it. Wacha mchezo, wacha mchezo kabisa, tunakuona kabisa pale ulipo kabisa kabisa
Wewe wacha mchezo kabisa kabisa kabisa. Wewe ni viboko unataka, by the way, ni viboko unataka. Pale unapokula ile 200, toa 100, weka kando pole pole, siku moja. Na venye kuna watu wengi wana mkopo nyingi tu kwa watu wa bidii. Mkopo unapewa kwa watu wa bidii.
kabisa.
Nenda na hesabu zako pale, waambie kwa banki pale, waambie nataka pikipiki yangu, mimi nimehaya hii na pesa zangu account ndio hii.
Naeka 100 daily, mimi naeka 100 daily. Unasema mimi naeka 100 daily, ah, mpaka wanakusikiza wanasema okay, okay, kama waeka daily unaweza kuongeza zikawa 200 labda daily.
Wanakuwasikiza kidogo kidogo.
Mwambie naweza jikakamua, mtanipatia bodaboda, nitawapatia.
Enda umkasirishe mwenye bodaboda yako ya kuhaya, mrudishie, mwambie hii ndio yangu sasa. Atafute mtu mwingine amwendeshe hiyo yake.
Na usifike kwa hiyo bodaboda yako umenunua sasa ukatulia ukasema basi tosha.
Basi
Ah ah. Kama umenunua moja na maana unaweza nunua mbili.
Pale pale venye ulijifundisha kuweka 100, anza kuweka 200. Chukua zingine 2 pale.
Kabisa.
Siku moja uko na 3, siku moja ziuze zote, chukua Probox basi, kimbia nao mtaani.
Tena kwa mpigo zaidi.
Kwani ni
Kwani hii utajiri imeandikiwa watu fulani?
hapana.
Ah, kwani wewe huwezi kununua Probox?
Usitubebe hivyo wewe.
Wewe wacha bwana. Tunakuona sana wewe.
Wewe tutakushukisha kwa hiyo bodaboda na viboko wewe.
Amka.